Baada ya kuvuna alama 9 katika michezo mitatu ambayo Simba imecheza ugenini na miwili katika uwanja wa nyumbani, sasa Simba imefikisha alama 15 na ikiwa ndo timu pekee iliyoshinda michezo zote za ugenini katika ligi kuu ya NBC Tanzania. Pia ndo timu pekee iliyoshinda michezo zote mitano za ligi kuu ya NBC mpaka sasa. Msemaji wa klabu ya Simba Sport Club Ahmed Ally, yeye ametoa pongezi kwa wachezaji na benchi la ufundi na kusema wamejituma kweli kweli na kuifanya Simba kutembea kwenye malengo yake ya kushinda mechi zote. Na ni wazi Simba mpaka hivi sasa wameshinda michezo zote mitano walizoshuka dimbani. Hii ni katika viwanja vya ugenini pamoja na nyumbani na kufikisha alama 15 na ikiwa ndo kinara wa ligi ya NBC Premier League mpaka hivi sasa. Pia Ahmed Ally amewajia juu wanaowaponda marefari wa NBC Premier League na kudai kama wanaona waamuzi hao hawafai basi walete waamuzi wao na Simba wako tayari kucheza nao waamuzi hao hivyo hivyo. Pia msemaji huyo amesema Simba wanatumia matokeo ya wapinzani wao kupambana dhidi, na hii ni baada ya Yanga kupoteza mchezo dhidi ya Ihefu na Azam kutoa draw na Dodoma Jiji, hivyo kuifanya Simba kuwa kinara wa NBC Premier League. Mpaka sasa Simba ndio kinara wa NBC Premier League na ni baada ya kushinda michezo zote mitano za ugenini, mitatu na ya nyumbani miwili. Simba wamerejea Dar es Salaam kujiandaa na Africa Super Cup dhidi ya Al Ahly, mchezo utakaopigwa Oktoba 20 katika dimba la Benjamin Mkapa. Simba wametoa mapumziko mafupi kwa wachezaji na benchi la ufundi na kikosi kikirejea kambini sio kwa ajili ya michezo ya ligi kuu bali kujiandaa moja kwa moja na mchezo wa Africa Super League, mchezo wa kwanza utakaopigwa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Mpaka sasa Simba ametoa mapumziko mafupi kwa wachezaji wao pamoja na benchi la ufundi, na wataporejea kambini watajiandaa moja kwa moja kwa ajili ya kuwakabili wajukuu wa Farao, yani namzungumzia Al Ahly, mabingwa mara 11 wa klabu bingwa barani Afrika, mechi itakayopigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, Tanzania. Na hii ni kutokana na ubora ambao Simba wameionyesha katika misimu kadhaa na kupata tiketi ya moja kwa moja katika timu 8 zinazoshiriki katika Africa Super League. Na hii imetia chachu kwa baadhi ya timu zingine ikiwemo Dar es Salaam Young Africa kuzidi kupambana kwelikweli na kuhakikisha wanaifika hatua hiyo. Na ikumbukwe michuano hii hapa ndo michuano yenye doo kubwa zaidi ya michuano yote barani Afrika, na hivyo basi kila klabu itapambana kwelikweli kuhakikisha wanajishindia kitita hicho. Afrika Mashariki tumewakilishwa na timu mbili ambazo ni Simba Sport Club na TP Englebert Mazembe. Nikushukuru wewe mtazamaji wa CAF TV, usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Asante.